Yo, bwana wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, tunaona kinachoendelea Nigeria. Kifo cha Mohbad kimekuwa fundisho sana, hasa kwa Nigeria, lakini kwa Afrika kwa ujumla. Hizi lebo za muziki tuziangalie sana. Naira Marley ni mtu ambaye alikuwa anafanya mziki, lakini alikuwa anafanya mziki kuna watu baadhi yao kuwagandamiza na kuwapoteza. Lakini msanii akijitambua, akiona kabisa huu mwelekeo unaoenda sio mzuri, anapoamua kutoka, basi kunakuwa na vitisho vingi vya mauaji. Likewise hapa kwetu Tanzania, chukue mfano wa Harmonize wakati anatoka kutoka kwenye lebo ambayo alikuwepo kuja kujitegemea kufungua Konde Gang. Mnakumbuka vituko na alivyokuwa anatishiwa amani kwenye mazungumzo yake pale airport, alivyokuwa sema, aliambiwa nipe mkono, lakini baada ya kuambia nipe mkono aliambiwa kwa tuone utafika wapi. Mshabete, vitisho vya kila aina alivipitia. Tunamshukuru Mungu tu, Harmonize ni strong, anajua kujipanga, alichagua timu ambayo very dedicated, ambao wana moyo, wana nia thabiti na yeye. Angalia mfano kilichomtokea Mohbad. Manake alikubali kutoka kwenye lebo, alikubali kujisimamia muziki wake, lakini alichagua timu ambao sio sahihi. Mwisho wa siku timu ikarubuniwa, ndugu akarubuniwa, watu wa karibu wakarubuniwa, wakampelekea umauti ukamkuta. Kwa hiyo likewise hapa kwetu, mimi niwaambie Watanzania, unapoingia kwenye lebo ukitaka kutoka, lazima uwe na muscles kama Harmonize. Lazima uwe na muscles kama za Harmonize. Jipange kabla hujatoka kwenye lebo. Hizi lebo za mziki, mfano kabisa Naira Marley alikuwa amejipanga kuangamiza. Yaani kwa nataka wewe usitoke kwenye lebo yangu, uendelee kuwa kwenye lebo yangu, niendelee kukunyonya, niendelee kukupoteza, ndio fanya chochote. Ila ukitoka lazima nikuue. Kwa hiyo msanii wote unapotaka kutoka nje ya lebo ambayo umefanya nayo kazi, jipange kimkakati. Jipange kwanza kimanagement, jipange namna gani utakaribiana, utakubaliana na zile changamoto utakazozipata. Harmonize amepitia vitu vingi sana. Imagine mtu anakuambia nipe mkono uone kama utafanikiwa. Mtu anakuambia tuone kama muziki wako utafika sehemu. Kapitia misukosuko mingi. Kikubwa somo tunalopata kwa Harmonize, alichagua dedicated team. Salute kwa Konde Gang wote, salute kwa management ya Konde Gang yote, salute kwa team Konde Gang wherever you are, kokote ulipo jipige kifuani mara tano, jua wewe you made it, you made it Harmonize na Konde Gang kwa pale. Shout out sana kwa Ibra. Ibra, endelea kukaza mdogo wangu. Umeona kilichotokea Nigeria? Ni hayo ndugu yangu. Much respect kwa Harmonize na Konde Gang management. Yo, bwana wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, tunaona kinachoendelea Nigeria. Kifo cha Mohbad kimekuwa fundisho sana, hasa kwa Nigeria, lakini kwa Afrika kwa ujumla. Hizi lebo za muziki tuziangalie sana. Naira Marley ni mtu ambaye alikuwa anafanya mziki, lakini alikuwa anafanya mziki kuna watu baadhi yao kuwagandamiza na kuwapoteza. Lakini msanii akijitambua, akiona kabisa huu mwelekeo unaoenda sio mzuri, anapoamua kutoka, basi kunakuwa na vitisho vingi vya mauaji. Likewise hapa kwetu Tanzania, chukue mfano wa Harmonize wakati anatoka kutoka kwenye lebo ambayo alikuwepo kuja kujitegemea kufungua Konde Gang. Mnakumbuka vituko na alivyokuwa anatishiwa amani kwenye mazungumzo yake pale airport, alivyokuwa sema, aliambiwa nipe mkono, lakini baada ya kuambia nipe mkono aliambiwa kwa tuone utafika wapi. Mshabete, vitisho vya kila aina alivipitia. Tunamshukuru Mungu tu, Harmonize ni strong, anajua kujipanga, alichagua timu ambayo very dedicated, ambao wana moyo, wana nia thabiti na yeye. Angalia mfano kilichomtokea Mohbad. Manake alikubali kutoka kwenye lebo, alikubali kujisimamia muziki wake, lakini alichagua timu ambao sio sahihi. Mwisho wa siku timu ikarubuniwa, ndugu akarubuniwa, watu wa karibu wakarubuniwa, wakampelekea umauti ukamkuta. Kwa hiyo likewise hapa kwetu, mimi niwaambie Watanzania, unapoingia kwenye lebo ukitaka kutoka, lazima uwe na muscles kama Harmonize. Lazima uwe na muscles kama za Harmonize. Jipange kabla hujatoka kwenye lebo. Hizi lebo za muziki, mfano kabisa Naira Marley alikuwa amejipanga kuangamiza. Yaani kwa nataka wewe usitoke kwenye lebo yangu, uendelee kuwa kwenye lebo yangu, niendelee kukunyonya, niendelee kukupoteza, ndio fanya chochote. Ila ukitoka lazima nikuue. Kwa hiyo msanii wote unapotaka kutoka nje ya lebo ambayo umefanya nayo kazi, jipange kimkakati. Jipange kwanza kimanagement, jipange namna gani utakaribiana, utakubaliana na zile changamoto utakazozipata. Harmonize amepitia vitu vingi sana. Imagine mtu anakuambia nipe mkono uone kama utafanikiwa. Mtu anakuambia tuone kama muziki wako utafika sehemu. Kapitia misukosuko mingi. Kikubwa somo tunalopata kwa Harmonize, alichagua dedicated team.
Salute kwa Konde Gang wote, salute kwa management ya Konde Gang yote, salute kwa team Konde Gang wherever you are, kokote ulipo jipige kifuani mara tano, jua wewe you made it, you made it Harmonize na Konde Gang kwa pale. Shout out sana kwa Ibra. Ibra, endelea kukaza mdogo wangu. Umeona kilichotokea Nigeria? Ni hayo ndugu yangu. Much respect kwa Harmonize na Konde Gang management.
Kazi zangu nyingi zimedrop. Mimi sikufichi bro, mimi nimefiwa na mke wangu pale. Sawa. Sijaona mchango wote wa msanii. Mimi sasa hivi naishi na familia yangu. Umeelewa? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ukiniona usiku pengine nipo kazini. Umeelewa? Au kuna sehemu nafanya kazi. Ujue nimeacha watoto wangu wamelala. Nimeacha wamelala, afu walishazoea. Sawa, yani naacha watoto wangu wamelala. Tayari ikifika saa 2 naogesha maji, wanakula. Yaani kwanza wanaanza wanakula, wakishamaliza kula naogesha maji, wataangalia katuni kama nusu saa. Umeelewa? Nikitoka hapo wana refresh mwili kidogo kwa sababu chakula chao na wanakulaga saa 12 ya jioni.
Saa 12 jioni.
Saa 12 jioni wanakula chakula.
Na unaandalia wewe?
Mimi mwenyewe ndo napika. Kwa sababu ya nini hapa chakula saa 12 ya jioni? Kwa sababu nahitaji wapate hata masaa 2. Umeelewa? Au masaa 3 ya kupumzika, chakula kifanye kazi na muda ambao wanywe maji, maji yakae mwilini kidogo ya survive, umeelewa? Mpaka muda wa kwenda kulala.
Mwana Hasbilioni, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya mabodyguard maarufu nchini Tanzania ambao amefanya kazi na karibia ma celebrity wote ambao unafahamu. For the first time napiga naye exclusive, alikuwa anafanya kazi na Diamondplatnumz, lakini pia baadaye tuliweza kumuona akiwa anafanya kazi na watu wengine. Jitu la Kale, my brother,
Niambie mwamba.
mambo yanaenda.
Guda guda.
Hatujakaa kwenye interview kuzungumza kwa zaidi ya mwaka nadhani.
Si unajua tena ubize ndugu yangu. Unajua kuna wakati unafika lazima uibize kwanza kidogo ili uweze kuenda familia inaishaje. Inaishije yani, si unajua?
Yeah. Mambo gani ambayo yanaendelea kwa upande wako tokea tumefanya exclusive interview ya kwanza?
Mimi nashukuru Mungu kama kwa upande wangu jitu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kwa upande wangu kwa sababu nakumbuka toka nimepata matatizo yalionikuta kwa upande wangu alikuwa ni makubwa sana, afu ni pigo ndefu ambalo mpaka sasa hivi kiufupi siwezi kulisahau. Na sidhani kama nitalisahau kwa sababu nilipata changamoto kubwa sana katika maisha yangu na mpaka sasa hivi nazidi kupambana nayo kwa sababu niliachiwa familia. Umeelewa? Kama niliachiwa familia, nimejitahidi kuishi na madada wa kazi. Umeelewa? Nikakuta siku nao sawa. Yani vile ninavyotaka mimi inakuwa iko tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikajifikiria shida ni nini? Niwapeleke watoto kijijini kwa bibi yao. Lakini sasa nikafikiria, nikasema watoto nikawapeleka kijijini, nina ndume hizi vidume viwili. Nikasema watoto nikawapeleka kijijini, nyumba yangu nitageuza dangulo. Umeelewa? Kwa sababu jitu, nyumba yangu nitageuza dangulo. Umeelewa? Nikasema hapana, acha watoto wangu nifanye nini? Nibaki nao. Lakini nimejikuta nibaki watoto wangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki naipata, familia yangu inaenda vizuri, nasoma, nalipia ada vizuri, wanasoma. Umeelewa? Na kingine kwamba nawaogopa wale watoto kuliko hata mama yao.
Unaogopa watoto kuliko mama?
Ya?
Unaogopa kuliko ambavyo ulikuwa unaishi na mama?
Yaani naogopa wale watoto kuliko hata jinsi nilivyokuwa naishi na mama yao. Umeelewa? Kwa sababu wanakunguta maswali, baba huyu nani? Baba huyu nani? Baba huyu nani? Watoto wananukuu.
Sawa sawa. Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mimi na watoto watatu. Nina watoto watatu. Unajua sisi ni familia ya watoto wanne, afu wote wa kiume.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu wa kwanza kabisa ambaye yuko darasa la 4 sasa hivi, yule mtoto ni wa kike. Nikamwambia mama, kwa sababu umebahatika kupata watoto wa kiume, mimi nakupa zawadi na kukabidhi huyu
It means mtoto wa kwanza anaishi na bibi yake
na bibi yake. Huyo ndio nimemkabidhi mama, ni wa kike.
na ndo msaidizi wake pia kwa namna moja ama nyingine.
Hata mama akiumwa ndo anaweza akamfulia nguo akamtengenezea uji. Lakini wale wa kiume nikamwambia mama, hao wa kiume hutawaweza, hao niachie mimi.
Ndio maana kaamua ukaa nao.
Niamua kae nao mwenyewe.
Malezi ya watoto, kwa sababu tukiachana ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii ambayo mmekuwa mkiyafanyia kazi, kuwa na wasanii, kulinda hapa na pale, tuzungumze kama baba, malezi ya watoto kwa upande wako unayazungumziaje?
Unajua kuna watu wanaishi na watoto, umeelewa? Wanaishi nao kupitia media. Umeelewa mpaka hapo eh? Lakini Jitu aishi na watoto kupitia media. Jitu anaishi na watoto live. Umeelewa? Yaani mimi ukiona pengine nimeweka status au nimepost Instagram, ndio kile kitu ambacho wanangu wanaishi na wanaishi kwa staili ile.
Umepiga picha hapo hapo.
Yaani nimepiga picha hapo hapo, yani tumekaa leo nimepewa ugali matembele, leo ngoma mlenda, leo ugali kisamvu. Umeelewa? Alafu kikubwa zaidi wanangu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hawajawahi kuchagua chakula. Ndio cha kwanza ambacho najivunia. Umeelewa? Kwanza ukipika nyama kwa baba, kwani leo kisamvu hamna? Wanapenda kisamvu na mlenda kupita maelezo. Umeelewa? Yaani ndio nacho enjoy.
Sawa. Mwanzoni wakati mama yao, enzi za uhai wa mama yao, ulikuwa unaishi wewe mwenyewe. Kuna utofauti gani ambao unauona sasa hivi kwa ukubwa wakati unaishi wewe kama wewe na sasa hivi ambapo unaishi na watoto?
Sasa hivi najiona kama nimekua. Kwanza najiona nimekua kwa sababu kuna wakati naweza nikaboeka sana nilikotoka sana. Alafu nikishafika tu pale nyumbani, nikifika tu pale nyumbani pap, najikuta na tabasamu. Labda tu niseme kitu kimoja, mimi wanangu naishi nao mwenyewe, lakini watu wengi wanashindwa kujua naishije na watoto wangu au nafanyaje kazi. Kwa kweli kiufupi, kuna baadhi ya vitu nimeshuka kidogo kwenye mambo ya kiuchumi. Kweli nimetetereka, umeelewa? Lakini yote hiyo kwa sababu tu wanangu wa enjoy life.
Kuna kitu umezungumza cha uchumi na ni muda mrefu sijakuona ukiwa karibu na Diamondplatnumz. Inaweza ikawa ni sababu au
No, sio Diamond, yani msanii yoyote. Wale wa mwisho umeona lini jitu la kali kuna msanii? Kwa sababu wasanii watu wa kusafiri, wa kwenda huku. Mimi sasa hivi naishi na familia yangu, umeelewa? Kwa hiyo kazi zangu nyingi zimedrop kwa sababu labda tu nikwambie kitu kimoja, unajua mimi ukiniona usiku pengine nipo kazini, umeelewa? Au kuna sehemu nafanya kazi, ujue nimeacha watoto wangu wamelala. Nimeacha wamelala, afu walishazoea. Sawa, yani naacha watoto wangu wamelala tayari. Ikifika saa 2 naogesha maji, wanakula. Yaani kwanza wanaanza wanakula, wakishamaliza kula naogesha maji, wataangalia katuni kama nusu saa. Umeelewa? Nikitoka hapo wana refresh mwili kidogo, kwa sababu chakula chao na wanakulaga saa 12 ya jioni.
saa 12 jioni
Saa 12 jioni wanakula chakula.
na unaandalia wewe.
Mimi mwenyewe ndo napika. Kwa sababu ya nini hapa chakula saa 12 ya jioni? Kwa sababu nahitaji wapate hata masaa 2. Umeelewa? Au masaa 3 ya kupumzika, chakula kifanye kazi, na muda ambao wanywe maji, maji yakae mwilini kidogo ya survive, umeelewa? Mpaka muda wa kwenda kulala, mwili wao unakuwa huko. Yaani hata wakienda kulala, mtoto unakuta mtoto amekula chakula anaenda kulala na hema juu juu. Umeelewa? Yaani anapata pumzi kwa shida, ni kwamba amekula dakika 15 20 ameenda kulala. No.
Sawa. Kwa sasa hivi kuna maisha mengi ambayo unaendelea nayo kama ulivyosema. Sijakuona of course karibu na wasanii wengi, ndio maana nikakuuliza kipato kimedrop baada ya kutoka kwenye ulimwengu wa Diamond kama mwanzoni ukasema hapana, kuna mambo mengine mengi yanaendelea. Ni mambo gani ambayo unaendelea nayo sasa hivi?
Sasa hivi kwa kweli mimi nashukuru kwamba kitu kimoja, wale watu ambao nilikuwa naishi nao kiupendo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wako na mimi sana. Umeelewa? Yaani naweza nikakaa kuta tu mtu ananiambia Jitu vipi poa bwana, da. Nimefurahi sana jinsi unavyoishi na familia yako. Eh bwana, hebu chukua 100,000 hiyo. Umeelewa? Bwana kutumia 50,000 hiyo mwanangu. Umeelewa? Yaani ndio maisha ambayo sasa hivi mimi nafanya nini? Lakini hata licha hivyo nazidi kupambana na focus, nafanya kazi zangu. Umeelewa? Ambazo ni binafsi mwenyewe.
Kwa sasa msanii akikuhitaji inabidi atumie vigezo gani kukuchukua wewe, ama wewe unatumia vigezo gani kufanya kazi na maybe Alikiba anahitaji ufanye kazi na wewe, au Harmonize anahitaji ufanye kazi na wewe, au hata Diamond mwenyewe? Ni vigezo gani ambavyo inabidi vifuate sasa hivi ili kuweza kufanya kazi na wewe?
Yaani cha kwanza lazima wajue kwamba huyu mtu ninayempa kazi, umeelewa? Ni mtu ambaye mwenye familia. Umeelewa? Asija akachukua tu kama muuni muuni fulani tu kwa sababu tu pengine no. Umeelewa? Mimi labda tu kwambie kitu kimoja. Juzi kuna mtu nimemkatalia kazi yake. Umeelewa? Ya kwenda kushoot.
Kushuti video hizi.
Ni tamthilia. Umeelewa? Nikamuuliza nipe budget. Na ni rafiki yangu sana. Na nishashoot naye nyingi kwenye Uber wapi wapi, umeelewa? Lakini nimemchenjia. Nikamwambia nipe budget. Sasa budget alikatwa jaga na kupaga 25,000. Nikamwambia bro, sasa hivi yale yale nishaachana nayo.
Tushaingia level zingine.
Nipo level nyingine chief. Umeelewa?
Kwa budget ni lazima uiangalie kwanza, hata wasanii watakapokuhitaji.
Yaani cha kwanza ni budget. Yaani mimi uniite kwenye kazi yako, unipe chakula, usinipe chakula, unilipie nauli, usinilipie nauli. Sawa? Mimi naangalia budget yangu kwamba gharama nauli najua mimi. Umeelewa? Alafu labda nikwambie tu kitu siri moja. Asija kudanganya mtu yoyote. Bodyguard yoyote unayemuona yuko nyuma ya msanii, amevaa suit, amevaa kaunda suit, ile ni mali ya bodyguard chief. Jitu unavyoniita mimi kwenye kazi yako, ananiambia Jitu njoo vaa suti. Jitu njoo vaa kaunda suti nyeusi. Umeelewa? Umenunulia. Nikikutandika bana kazi yako masaa mangapi? Masaa 4, nahitaji 70,000. Umeelewa? Yaani pale nimeshaingiza kwa mpaka na nguo mavazi ambayo niliyovaa ambayo nataka nivae.
Ni thamani ya kazi husika.
Yes. Ukiniambia Jitu njoo vaa buti au kama nilivyovaa leo hivi njoo vaa Jitu vaa t-shirt swali nyeusi, t-shirt nyeusi. Umeelewa? Nitakwambia basi poa bro. Masaa kama matatu wewe niandalie 50,000 yangu nakuja kuichukua hapo, nakuja kufanya kazi yako. Lakini ukiniambia nivae suti, nivae kaunda suit, bro, tayari mimi tayari hapo mimi ni level nyingine, naingia ki professional.
Kuna tetesi zamani tulikuwa tunasikia kwamba mabodyguard wanafanya kwa kazi ya bei che sana. Hili unalizungumziaje?
We ready. We ready. Jitu la kale baba. Umeelewa? Maisha yangu mimi ni makubwa kuliko maisha yangu. Yaani matumizi yangu Jitu ni makubwa, sawa, kuliko hata kipato. Sawa. Yaani kuna wakati naga tu bora nilale nyumbani, nicheze na watoto wangu tu. Asubuhi akiamka nikawapa vitumbua viwili viwili wana survive. Umeelewa? Nimeona changamoto yake. Umeelewa? Mimi sikufichi bro. Mimi nimefiwa na mke wangu pale. Sawa. Sijaona mchango wetu wa msanii.
Hata Diamond hajaweka chochote.
Sijaona mchango wa msanii nimekwambia. Mtu mimi alikuja kunipa hela. Aba. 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 Sawa? Na siku moja nipo wavuvi naongea na Rayvanny, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Umeelewa? Na yeye sio alinipa sio 30,000 ile sio 40,000, lakini tayari tukio lishatokea. Umeelewa? Sasa nikagundua kumbe hata hao wasanii wanapendana wenyewe kwa wenyewe, yani kwamba fulani amefariki msanii mwenzao. Umeelewa? Wanajisikia raha kwenda wakienda wakionekana pale wamejipiga zile Snapchat kwamba nilikuwepo msibani kwa fulani. Umeelewa? Lakini sisi mabodi Na mimi nikagundua kumbe sisi tunafanya kazi ya wasanii sometimes kumbe nao pia ni masnitch. Ndio maana mabodi kwa mabodi tunapendana wenyewe. Mimi msiba wangu umeendeshwa kimakiboki na mabodi. Sawa. Mabodi walikuja wengi kanisani, mabodi wengi walitoa mchango, ndio nikizungumzia BBT, bouncers, umeelewa? Maboss ambayo hawana
Hawana majina.
Lakini matajiri hawana majina hayo, ndio walionisaidia mimi. Umeelewa? Na mwili nimeweza kulipa pesa Muhimbili, nilikuwa nadaiwa kama 600,000 na pesa. No, 800,000. Mochwari siku tatu kwa siku 30,000. Umeelewa? Yani kila kitu kinachohusu mazishi ya binadamu mimi nimepambana. Na mwili umetoka hapa umeenda kuzikwa Manyara.
Umesafirisha.
Manyara ni nguvu ya bouncers na ni watu ambao unafanya kazi hawana impact yoyote. Sawa? Sio msanii chief. Sio msanii. Kwa hiyo wasanii wanapendana wenyewe tu. Ndio maana mimi akinipa kazi yake bwana mtie lungu tu basi bana, nataka asifanye kataa niache.
Sababu hauoni impact yake.
Yes.
Sawa.
Yaani bora bouncer mwenzangu anipigie simu. Bana Jitu na kazi yangu fulani naomba support yako. Au sio? Najua acha nikamsupport mwana. Nikamsupport bouncer mwenzangu ana kazi yake, acha nikamsupport. Lakini sio msanii.
Mwanazbiri, nadhani umesikia mambo mengi kutoka kwa Jitu la Kale. Tumepiga story nyingi kuhusiana na maisha yake halisi. Kwa sasa ipi ni mipango ambayo unayo Jitu?
Kwa sasa hivi Jitu licha ya kazi ya bodyguard au bouncers, Jitu anaingia shamba.
Ah?
Jitu anaingia shamba. Kaeni. Mtaona tu Jitu anaposti vitu fulani hivi.
Nasikia shamba bwana ndo kuna mali kule.
Yeah, of course. Mimi naingia shamba bwana. Sababu uwezo upo. Uwezo upo.
Jitu, kwa tutegemee kuna biashara zingine Mwenyezi Mungu akibariki mambo ya shambani yakikaa vizuri zitaibuka.
Ni nyingi tu. Yaani nyingi, sio kidogo. Yeah, yani Jitu mimi jinsi kwanza najikuta jinsi nazidi kukaa naonaga tu kuna milango fulani inafungukaga tu yenyewe sio hata inatokaga. Yeah.
Mwanazbido, nilipata airtime ya kupiga story na Jitu la Kale this time, na ni moja kati ya watu ambao tumepiga exclusive interview kwa muda sasa. My brother, mimi nadhani uliniambia pia kuna jambo linakuja hapa katikati. Nadhani tuliache. Wakati ukifika tutapiga story juu ya hilo. Una lolote lile ambalo unaweza kuambia pia watu ambao ni mashabiki zako, lakini pia watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe?
Mimi naomba tu kitu kimoja. Wajomba msiogope. Umeelewa? Kila kitu kinaongeleka na tunakaa mezani. Umeelewa? Lakini chipu no.
Kuna chabu.
Hamna cha bure. Yaani mimi siangawe msanii nani, lakini tukae nipe langu. Nikikutajia bei tusipelewana wewe niache. Mimi sitafuti umaarufu chief, mimi natafuta hela sasa hivi.
Was a good time, brother. Next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.